بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد يكم حميد الله تبارك وتعالى kumtakia ziada sallallahu alaihi wasallam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea darasa yetu katika kitabu cha Tauhid, yani matni ya kitabu Tauhid cha Muhammad bin Abdul Wahhab, na leo tunaingia katika babu kauli llahi taala. Mlango huu unazungumzia kauli yake Allah taala aliposema, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Al-ayat, Surat Al-A'raf ya 110 mpaka 191 mpaka 192. Anasema Allah tabaraka taala, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an, wanamshirikisha Allah maana vitu ambavyo la yakhluqu shay'an, haviumbi chochote, wa hum yukhlaquna, na wenyewe wanaumbwa. Wala yastati'una lahum nasran, wala hawana uwezo wa kuwanusuru wao wanaoabudu wao na kuwaomba. Wala anfusahum yansurun, wala nafsi zao wenyewe hawawezi kujinusuru endapo yatatokezea madhara kutoka kuwapata, hawawezi kujinusuru wao, ndio wanaviabudu vitu kama hivyo. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema, walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, na wale ambao mnaoabudu kinyume cha yeye Allah hawamiliki hata qitmir. Qitmir anasema ni ule uzi unaokaa katika ukoko wa tende tu, hata kitu kama kile hawamiliki ambao nyinyi mnawaomba. Al-aya Suratul Fatir, aya 13 Suratul Fatir hiyo. Kwa hiyo Allah hapa vyote anaonyesha kwamba hataki kushirikishwa Allah na chochote, anataka apekeshe yeye katika ibada peke yake. Wa fi sahihi, na katika sahihi, an Anas, kutoka Anas qal, amesema shujja nabiyu sallallahu alaihi wasallam yauma Uhudi wa kusirat rubaiyatuhu, alipasuliwa kichwani hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Uhud ile, na kwa kusirat rubaiyatuhu, na yakavunjwa meno yake haya mbele hapa. Faqala, akasema kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, vipi watakuja kufaulu watu ambao wamempasua mtume wao. Fanazalat, ikateremka ya hii, laisa laka min al-amri shay'un, yani hauna wewe katika amri hii, katika jambo hili huna chochote katika wewe, yani kwako wewe haukuhusu wewe kuangalia chochote, angalia Allah mwenyewe ndio analijua hivi. Haya, Surat Al-Imran ya 128. Wafihi, na ndani yake kuna hadithi an Ibn Umar, kutoka Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, hakika yake amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i min ar-rak'ati al-akhira, anaponyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu, rakaa ya mwisho, min alfajiri, ya sala alfajiri, anasema Allahumma, alikuwa anasema Allahumma inna fulana ila an fulanan wa fulanan, ewe Allah mlaani fulani na fulani. Baada ma yaqulu sami Allahu liman hamida, baada ya kusema sami Allahu liman hamida wahdahu, anasema sami Allahu liman hamida wahdahu rabbana walakal hamdu, liman hamidahu, si wahdahu, sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu. Akisema maneno haya alikuwa anasema hivyo, anasema Allahumma ila an fulan, Allahumma ila an fulan, anawataja mwenyewe manake. Fa anzala Allahu laysa laka min al-amri shay'un, hakuhuna wewe katika jambo hili chochote, yani haikuhusu chochote kufanya hivyo, yani hakutakiwa manake vile alichokifanya kwamba akifanye pale. Ndio Allah akateremsha aya hii. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, yad'u ala Safwani ibn Umayya, alikuwa anamuombea huyu juu ya Safwani ibn Umayya wa Suhaili ibn Amr na Suhail ibn Amr wal Harith ibn Hashim na Harith ibn Hashim. Fanazalat, ikateremsha aya vile vile, laisa alaka min al-amri shay'un, huna wewe katika jambo hili kitu chochote, hata kama unaona umefanya ukafiri gani, lakini haikuhusu wewe kwamba ufanye waombee dua lolote. Wafihi, na ndani yake vile vile, ana Abi Huraira, Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu qala, amesema qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina unzila alayhi wa andhir ashirataka alaqrabin. Anasema alisimama kwetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ilipoteremka kwake yeye aya hii inayosema hina unzila, wakati ilipoteremshwa aya juu yake yeye aya inayosema wa andhir ashirataka alaqrabin, na wahofishe waonye ndio jamaa zako wa karibu. Ashuara ya 214. Faqal, akasema Mtume saa salam, ya ma'shara Quraish, e nyinyi wakundi ya Makureishi, au kalimat nahwiha, au mfano maneno nahwa, mfano wa kama hilo. Akasema ishtaru anfusakum, zinunueni nafsi zenu wenyewe, yani zikomboeni nafsi zenu wenyewe. La ughni ankum min Allahi shay'an, siwezi kukutoshelezeni nyinyi kutokana na Allah kitu chochote, yani siwezi kukukingeni msiadhibiwe na Allah kama mtamuasi. Ya Abbas ibn ammi Rasul ibn Abdul Muttalib, akamwambia ewe Abbas mtoto wa Abdul Muttalib, la ughni anka min Allahi shay'an, siwezi kukutosheleza wewe kutokana na Allah chochote, kutokana na adhabu ya Allah chochote ngaweza kunusuru mimi. Ya Safia ammatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ewe Safia mshangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ughni anki min Allahi shay'an, siwezi kukutosheleza wewe kutokana na adhabu ya Allah chochote. Ya Fatima binti Muhammad, he Fatima mtoto Muhammad, salini min mali ma shi'ti, niombe mimi katika mali unachotaka. Walakin la ughni anki min Allahi shay'an, siwezi kukutosheleza kuepushana wewe na adhabu ya Allah chochote. Yani siwezi kufanya jambo lolote mimi nikakutosheleza wewe kutokana na adhabu ya Allah, lakini kwa mali niombe unavyotaka. Kwa hiyo mtu anataka nafsi yake yeye mwenyewe aiokoe nafsi yake, sio kwamba Mtume swalla sallam ndio atakwenda kukuokoa wewe huko. Mtume atakuokoa ndipo utafuata mwenendo wake tu na ukafuata sunna zake, ukaenda vile alivyokutaka yeye uende. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masala mengi. Kwanza tafsiru ayataini, ula tafsiru ayataini, tafsiri ya aya mbili ambazo tumezisoma nyuma huko. Aya mbili tulizosoma hizo, yushirikuna ma la yakhluqu shay'an ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaquna wala yastati'una nasra anfusihim wala nasrahum wala anfusahum yansurun, la yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun, hawezi wao kuwanusuru wala wao wenyewe hawezi kujinusuru. Aya hizo mbili. Athani ya pili, qissatun Uhudin, kisa cha Uhudi ambacho Mtume ndio shujaa alipasuliwa akang'olewa rubaia zake, ni katika kisa cha Uhudi ile. Athalitha, la tatu tulijifunza kunutu sayyidul mursalina wa khalfahu sadatu alawliya, kukunuti kwa bwana wa mitume, yani Mtume saa sallam, na nyuma yake ni watukufu auliyau yuaminuna, yani watukufu na walii wa Allah, yani kina Abubakar na kina Umar na wenzao. Yuaminuna, walikuwa wanaitikia amin amin fi salati, katika sala. Tumeona kwamba Mtume alifanya hivyo, ingawa baadaye alikatazwa asifanye hivyo kwa sababu ya kuombea watu kama hivyo. Arabia, la nne tulijifunza anna almad'u alaihim kuffar, kwamba wale walikuwa wanaombewa juu yao ni makafiri, alikuwa akiwaombea Mtume saa sallam. Alkhamisa annahum fa'alu ashyaa ma fa'alaha ghalibul kuffar, hakika wao wamefanya mambo ambayo wanayafanya kiaghlabu makafiri. Minha shajjuhum nabiyahum, katika hayo ni kule kumpasua kichwa mtume wao. Wa hirsuhum ala qatlihi, na ile pupa yao kutaka kumuua. Wa minha atamthilu bilqatli, na mengine waliofanya ni yale kuwakata viungo wale waliouliwa katika Waislamu, walikuwa wanakata pua, wanakata sikio, wanakata hivi, haijuzu, haifai vile. Ma annahum banu ammihim, pamoja na kwamba wale ni watoto wa ami zao, lakini ndugu mmoja alikuwa nao Quraysh, lakini wao wamekufuru tu. Sadisa, jambo la sita tulijifunza, anzala Allahu alaihim fi dhalika laysa laka min al-amri shay'un alayhi, ameteremsha Allah juu yake mtume katika huko alipokuwa akikunuti, alipo katika aya hii ambayo anasema laisa laka min al-amri shay'un, hamna wewe katika hili jambo chochote, yani huna chako chochote humu.
Asabia, jambo la saba tulijifunza qauluhu au yatuba alaihim au yuadhibahum fa innahum dhalimun, ni kauli yake pale aliposema au awatubie juu yao au awaadhibu, kwani hakika wao ni madhalim. Fataba alaihim faamanu, Allah aliwapokelea toba zao na wakaamini hao walikuwa wanafanya hayo. Athamina, jambo la nane tulijifunza aqunutu fi nawazil. Tumejifunza kwamba kuna kitu kukunuti katika nawazil, wakati inapotokezea matatizo watu wanakunuti. Atasia, jambo la tisa tulijifunza tasmiyatu almad'uwi alaihim fi salati biasmaihim wa asma'i abaihim. Tumeona kuweza kuwataja wale wenye kuombewa dua juu yao majina yao na majina ya baba zao katika sala ambao Mtume sasa aliwataja. Al-ashira, jambo la 10, la'nu almuayyinin fi alqunut, kumlaani mtu muayyan katika kunuti. Jamaa imepatikana katika kunuti ya kumlaani mtu muayyan, ingawa hiyo hutaki kumlaani mtu, labda awe kashamlaani mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam au Allah tabaraka taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam kumlaani, ndio unaweza kusema kwamba amelaaniwa, lakini mtu wa kawaida huwezi kumlaani, sababu pengine inawezekana laana ikaenda ikarudia mwenyewe ile kama haimstahiki yule uliyomwombea. Alhadiyata ashara, jambo la 11 tulijifunza ni qissatuhu sallallahu alaihi wasallam lamma unzila alayhi wa andhir ashirataka alaqrabin, kisa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshia juu yake kwamba wahofishe jamaa zako wa karibu. Athaniyata ashara, la 12, judduhu sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-amri, kule kujitahidi kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili, bihaithu fa'ala ma nusiba bisababihi ila aljununi, kiasi kwamba amefanya mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam amenasibishiwa uenda wazimu katika baada ya kufanya mambo hayo. Wakadhalika lau yafaluhu muslimu alana, na vile mambo hayo kama atafanya Muislamu hivi sasa hataambiwa hivyo hivyo. Athani athalitha ashara, jambo la 13, qauluhu lilabadi wal aqrabi, kauli yake kwa aliyekuwa mbali na karibu, la ughni anka min Allahi shay'an, kwamba mimi siwezi kukutosheleza wewe kutokana na adhabu ya Allah chochote. Hatta qala ya Fatima binti Muhammad, mpaka akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwita Fatima mwanawe, ee Fatima mtoto wa Muhammad, la ughni anki min Allahi shay'an, siwezi kutosheleza wewe kutokana na adhabu ya chochote mimi kama utamuasi Allah, kama utakwenda kinyume na mwenendo wangu. Fa idha saraha wa huwa sayyidul mursalin, anapoweka wazi mambo haya na yeye ndiyo bwana wa mitume, biannahu la yughni shay'an an sayyidati nisa'il alamin, juu ya bibi wa wanawake katika ulimwengu. Wa amana al-insanu biannahu la yaqulu illa al-haq, na akaamini binadamu kwamba hasemi isipokuwa haq. Thumma nadhara fima waqa'a fi alqulubi khawasi nnasi alyawm, kisha akaangalia yale ambayo yaliyotuka katika nyoyo za watu wengi hivi sasa. Tabayyana lahu tarku tauhid wa ghurbatu din, basi ingebainishia wewe kwamba watu wameacha tauhidi na ule udini kwa ningeni kabisa, kutokana na maisha ya watu wanavyoishi hivi sasa, kama anazingatia hayo. Insha Allah taala darasa hili itaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darasa ijayo biidhnillahi tabaraka taala, ambao amesema katika kauli yake Allah na kauli llahi taala, hatta idha fuzia an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaqa wa huwa alaliyyul kabir. Hii darasa insha Allah itakayofuata. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.